Kuna maagano yanaweza yakafanyika bila hata uwepo wako, elimradi tu wao tu wawe na taarifa zako, watu wawe na taarifa zako. So kuna maagano yanaweza yakafanyika bila uwepo wako, lakini watu wakafanya kwa sababu wana taarifa zako, aidha wanakujua jina au wana some details ambazo wanazifahamu kuhusiana na wewe. Mtu anaweza akaenda kwa mganga akafanya maagano, akafanya mapatano kwa ajili yako bila uwepo wako. Mtu anaweza akasaini mkataba bila uwepo wako, akasaini mkataba fulani, akasaini agreement fulani bila uwepo wako. Na hapa ndipo watu wengi sana tumeumizwa. Kuna mambo yanafanyika kinyume na matakwa yetu, kinyume na uwepo wetu, kinyume na concern zetu, lakini yanatuhusu sisi moja kwa moja. Yanatuhusu sisi moja kwa moja, lakini hatuko pale. Kwa mfano, umetoka zako mkoa wa Kilimanjaro kule kijijini, aidha ni Kibosho, ni Marangu, ni Same, ni wapi, unajua mwenyewe. Umekuja kuishi Dar es Salaam. Kuna wakati wale wazee kule kijijini wanafanya maagano au wanafanya ibada za mila au wanafanya ibada za matambiko na wanakuhusisha wewe bila uwepo wako pale. Wewe hauko pale, ila wanakuhusisha wewe. Na yale mapatano au yale maagano yanafanya kazi na kwako. Wanasema katika ibada hii, katika matambiko haya, katika mila hizi, hatujamsahau kijana wetu dash dash aliyoko Dar es Salaam, hatujamsahau kijana wetu fulani fulani aliyoko Mtwara, hatujamsahau kijana wetu fulani fulani aliyoko Mwanza. Wanakujumuisha na wewe, na kwa sababu ni mtu wa damu moja na wale watu wana mamlaka fulani kwako, aidha ni wazee wa ukoo au ni wazee wa mila, wana mamlaka au wana nafasi fulani kwenye maisha yako. Unashangaa yale mapatano yanafanya kazi pia kwako, yanafanya kazi pia kwako bila uwepo wako kwenye eneo la tukio, bila konsani yako kwamba nimekubali au sijakubali, lakini yanaingia yanafanya kazi kwako. Wakati mwingine tunaingia kwenye maagano kwa kushiriki indirectly. Indirectly. Unaweza ukasema vipi mchungaji? Iko hivi, unaishi labda mkoa fulani, wazee kule nyumbani wanataka wafanye matambiko makaburini, wanataka wafanye ibada za mila makaburini, si kuwapoza wazee, wanasema wenyewe waseme kupoza mizimu, hawasemi kupoza mizimu, wanasema kupoza wazee, kupoza wazee. Kuna msimu fulani au kuna kipindi fulani mambo hayaendi sawa, aidha imeibuka migogoro kwenye familia, kuna mambo kwenye familia yako sawa. Sasa wale wakubwa wa ukoo, wale wakubwa wa familia wanasema tukawapoze wazee. Katika kuwapoza wazee kuna ng'ombe inachinjwa. Ile ng'ombe inapochinjwa wanasema hii ng'ombe damu yake si wanaweka kwenye kaburi, wanafanya si kitu gani gani. Sasa katika kumwandaa yule ng'ombe wanakushirikisha, wanasema bwana, tuna sadaka tunataka kuifanya, kuna ibada tunataka kuifanya ya kuwapoza wazee, kuwapoza wazee. Inatakiwa tununue ng'ombe wa shilingi labda milioni 1. Nataka nikusaidie, nisikilize kwa makini sana. Tunataka tununue ng'ombe wa shilingi milioni 1 kwa ajili ya kuwapoza wazee. Hawasemi kupoza mizimu, wanasema kupoza wazee, kuwanyamazisha wazee. Ng'ombe anauzwa shilingi ngapi? Milioni 1. Katika milioni 1 wanaanza kuhusisha watoto, aidha wanatumia watoto au wanatumia wajukuu, na wao wanakuhusisha. Uko zako Iringa, uko zako Dar es Salaam, hauko kijijini. Narudia, hauko kijijini, ila wanakuhusisha na wewe, na wewe unatakiwa uchange. Unatoa pesa yako mfukoni, unatuma labda 20,000 au 50,000 au 100,000, whatever, chochote kile. Unapotuma ile pesa kwa ajili ya kununua ile ng'ombe wa kufanya matambiko, kwa ajili ya kununua ile ng'ombe wa kupoza wazee, ile sadaka yako, ile pesa yako inahusika moja kwa moja. Maana yake umehusika. Haujaenda pale Moshi, haujaenda pale Kigoma, haujaenda pale kijijini, pale Tukuyu, pale Kyela, lakini hela yako umeituma pale kwa ajili ya kununua ng'ombe wa kupoza wazee. Kwa hiyo na wewe umehusika kwenye maagano ambayo sio maagano ya kimungu, ni maagano mabaya ambayo sio mpango wa Mungu. Tunapozungumza kuvunja maagano, tunajitenga na mapatano ambayo aidha yangetuletea madhara au yanatuletea madhara au sio mapatano ya kimungu, sio mapatano ya kimungu, na yamehusika moja kwa moja kuharibu maisha yetu. Wakati fulani pale kijijini kwetu, nakumbuka kesi moja sitaisahau hadi leo.
Ikitokea fulani na fulani hawaelewani, wazee wanakuambia wanatafuta maziwa wanatafuta maziwa, wanapeleka kaburini. Wakishapeleka kaburini, wanaweka pale juu kwamba haya maziwa, wakiamka asubuhi wakikuta yale maziwa yapo, maana yake wazee mizimu imekataa. Wakikuta yale maziwa hayapo, maana yake wazee wameanywa, kwa hiyo wazee wameridhia, kwa hiyo wewe umesamehewa. Kwa hiyo msamaha unapatikana kwa njia hiyo. Maziwa yanawekwa makaburini pale juu ya, unafahamu makaburi kule kijijini, makaburi yanakuaga nyumbani pale kwenye mazingira, wanaita kwenye mazingira ya nyumbani pale. So yale maziwa asubuhi wakiyakuta, wanasema wazee wamegoma, hapo hakuna msamaha. Lakini yale maziwa akikuta hayapo, wanasema hapa wazee wamekubali, mizimu imekubali, mababu wamekubali, kwa hiyo mmesamehewa. Nilivyokuwa nakuwa nikaendelea kujifunza kwamba kwa mfano akipita mbwa au akipita paka akalamba yale maziwa akanywa yale maziwa, nyie mmeamini kwamba ni wazee wamekubali. Amepita mbwa amekunywa yale maziwa, amepita paka amekunywa yale maziwa, nyie mnasema ni wazee wamekubali. Is it kamkam? Hello. Kuna mambo mengi yamefanyika yanaharibu maisha yetu, lakini sisi hatujui. Nikupitisha kwenye Biblia tuone baadhi ya maagano mabaya, alafu tuone maagano mazuri yanafanyika na jinsi ambavyo tunapaswa kutoa kwenye eneo hili ambalo limeleta shida kwenye maisha ya watu wengi. Kuna watu wanaishi maisha ambayo sio ya kwao, lakini kuna uharibifu ulifanyika huko nyuma, au kuna maagano mabaya yalifanyika huko nyuma. Mungu atusaidie leo katika jina la Yesu. Kumbukumbu la Torati mlango wa 23 mstari wa 32 hadi 33. Kumbukumbu la Torati mlango wa 23 mstari wa 32 hadi 33. Okay, Mungu alikuwa anazungumza kwa habari ya kukataa maagano ambayo hayakuwa ya kwake. Mungu akakataza akasema, usifanye agano nao wala miungu yao. Kitabu kile cha Kutoka 23 mstari 32 hadi 33 anasema usifanye agano nao wala miungu yao. Usifanye agano nao wala miungu yao. Mungu alikuwa anawaprotect wana wa Israeli kuwazuia wasiingie kwenye maagano mengine. Anasema usifanye maagano nao wala miungu yao, wala waliokuwa wanaabudu miungu, wala waliokuwa wanaabudu sanamu. Mungu alikataa kutengeneza nao ushirika. Mungu alikataa kutengeneza ushirika na madhabahu ambazo zilikuwa sio za kwake. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 7 mstari wa 2 hadi wa 4. Kumbukumbu la Torati 7, chukua Biblia soma. Kumbukumbu la Torati mlango wa 7 mstari wa 2 hadi wa 4.
Yes, maandiko yanasema binti yako usimpe mwanao mume, wala usimtwalie mwanao mume.
Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 2, kuanzia mstari wa 2.
Maandiko yanasema wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nao utawapiga, wakati huo ndipo utawaondoa kabisa. Usifanye agano nao wala kuwahurumia wala usioane nao.
Usifanye agano nao wala kuwahurumia wala usioane nao. Aha.
Yes. Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usitwalie mwanao mume binti yake, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu.
Hasira ya Bwana itawaka kwa nini? Kwa kuabudu miungu mingine. Kwa kuabudu miungu mingine hasira ya Bwana itawaka. Kwa kuungana na maagano mengine, madhabahu zingine, hasira ya Bwana itawaka. Aha, mstari wa 4 nisomee. Kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine, ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza kabisa. Anachokisema hapa ni kwamba binti yako usimpe kijana ambaye anatoka kwenye familia anaabudu miungu. Listen careful. Anachokisisitiza hapa Mungu ni kwamba binti yako au kijana wako usimruhusu akaoana na familia au ukoo ambao wanaabudu miungu.
Kwa nini? Anasema utakaporuhusu ndoa ya namna hii, binti yako kuolewa kule au kijana wako kuoa kule, kule alipoolewa ambapo wanaabudu miungu, watamkengeusha, watambadilisha, na yeye ataanza kuabudu ibada zao mbaya, ibada za kuabudu miungu. Na watakapokuwa wanafanya hizo ibada pamoja na mwanao, maana yake ghadhabu ya Mungu itawaka, hasira ya Mungu itawaka. Ndipo anasema hapo nitawaangamiza kabisa. So nimekuwa nikiongea hata na vijana, sio kila mahali unaenda kuolewa, sio kila mahali unaenda kuoa. Kuna familia zingine hazioleki, kuna familia zingine hazioleweki. Unakwenda kuoa kwenye familia, kumbe wao hawaamini Mungu, wanaamini ng'ombe, wanaabudu ng'ombe. Unakwenda kuolewa kwenye familia ambayo kumbe wao misingi yao ili kufanikiwa wanafanyaga mambo fulani. Msiokotane mjini mkachukuana. Go back, nenda ka trace back, angalia historical background ya ile familia. Utatolewa kwenye imani yako, utatolewa kwenye kanisa lako, utatolewa kwenye kile ambacho umekuwa ukiamini muda mrefu kwa sababu tu ya vitu fulani fulani. Mungu alikataa tangu mwanzo, akasema watu ambao wanaabudu miungu, watu ambao wanaabudu sanamu, msioane nao, wala usiruhusu watoto wako wakaolewe kwao. Na kuombea Mungu akusaidie leo, maagano mabaya yote yakavunjike, yasiendelee kuonekana kwa binti zako, wala yasiendelee kuonekana kwa vijana wako wa kiume, katika jina la Yesu. Jesus. Sema Yesu nisaidie. Angalia Isaya 28, Isaya 28 mstari wa 15 hadi 18. Isaya 28 mstari wa 15 hadi 18.
Maandiko yanasema, kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu, pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli.
Aha.
16. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama naweka jiwe katika Sayuni, liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara. Yeye aaminiye hatafanya haraka.
Anachokisema hapa ni kwamba hawa watu walifanya maagano na kuzimu, walifanya maagano na mauti, wakajiaminisha usalama wao, wakajiaminisha usalama wao, wamefanya maagano na mauti. Lakini Mungu anakataa, anasema ninaweka jiwe kula pembeni, jiwe lililojaribiwa sana, yeye aaminie hatafanya haraka. 17. Nami nitafanya hukumu kuwa ndio kanuni ya haki, kuwa ndio timazi, na mvua ya mawe itachukuliwa mbali hilo kimbilio la maneno ya uongo, na maji yatapagharikisha mahali pa kujisitiri. 18. Na agano lenu, listen, anasema na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifurikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo. Sema Yesu nisaidie. Thank you. Sogeze hilo andiko. Kinachozungumzwa hapa, kuna watu waliweka mapatano na mauti, waliweka maagano na kuzimu, wakajiaminisha kwamba kwa sisi kuamini hivi tutakuwa salama. One time nilikuwa naongea na mzee mmoja, nilikuwa mkoa fulani, nikamuuliza mzee, kwa nini watu mnaendaga kwa waganga? Yule mzee ameenda kwa waganga sana. Akaniambia kuna wakati fulani ukikaa unaona kama huna amani, unaona kama uko sawa, unaenda kama kuchaji, unaenda kwa mganga kama kujiactivate, unaenda kama kujicharge. Sasa huyu mtu maana yake amani yake, furaha yake, kuchangamka kwake, kuwa sawa kwake, anategemea aende kwa nani? Kwa mganga. Hapa Biblia inasema kuna watu wameweka maagano na kuzimu, wameweka maagano na mauti, wakasema kwa sisi kuamini hivi basi tuko salama, kwa sisi kuamini hivi basi tutakuwa salama. Lakini Mungu anakataa, anasema nimeliweka jiwe kula pembeni, lililokataliwa, lililopigwa pigwa, lililosuguliwa, hili jiwe atakayeliangalia atakuwa salama. Mungu anakataa maagano yote mabaya ya kuabudu miungu, ya kuabudu sanamu. Mungu anataka kuimarisha agano lake. Agano lake lipi? Agano lilofanyika kupitia Yesu Kristo pale msalabani ni agano la damu ya msalaba, ni agano la ukombozi kupitia Yesu Kristo. I don't know ni maagano gani yamefanyika kwako. Kuna maagano yamefanyika mabaya kwako.
kati yako na mizimu, kati yako na miungu, kati yako na watu fulani. Leo kwa neema ya Mungu maagano yote yatabatilishwa na jina la Yesu litasimama kwenye maisha yako. Na kuombea Mungu akutenge na kila maagano. Inawezekana ni maagano ya ukoo, maagano mengine wewe umeyakuta haujui. Umekuta kuna maagano yalifanyika, kuna vitu fulani fulani kwenye kabila lenu havifanyiki, kuna mila fulani fulani mnaziendekeza, nyie mmekuta watu wanaishi hivyo na nyie mkaingia kwenye mfumo bila kujua. Wakati fulani wanachukua nywele, kuna nywele inatolewa kwenye kichwa inaenda inawekwa kaburini, au inaenda inawekwa kwenye chungu pale kijijini. Nywele mnakutana wanaukoo wote, nywele zenu zinakusanywa zinawekwa mahali, alafu mnaambiwa mtakuwa salama, wazee watawalinda. Hey, huyo mzee mwenyewe anamtegemea Mungu. Hii ni siku ambapo mtu anaenda kwa mganga, mganga anakimbia na wewe mteja unakimbia. Mungu ataingilia kati. Nyosha mikono yako miwili juu. Sema, Baba, katika jina la Yesu, maagano yote yaliyofanyika pasipo mimi kujua, leo ninajitoa, leo ninajiondoa. Wamefanya mababu, wamefanya mabibi, wamefanya babu zangu, wamefanya bibi zangu, wamefanya wazee wa ukoo. Maagano yoyote yaliyochukizwa na wewe, leo ninayakataa, leo ninayakana, leo ninayabatilisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Fungua kinywa chako, omba. Unmute mic yako, omba, pray. Pray, unmute mic yako, omba, pray.
Yes, fungua kinywa chako, omba, make a prayer. Kila maagano yoyote yaliyofanyika kwa siri, maagano ya aina yoyote yaliyofanyika kwa siri, hayo maagano ya vyakula, maagano ya damu, maagano ya vinywaji yaliyofanyika kwa siri bila wewe kujua au kwa kujua, make a prayer. Jitoe kwenye hayo maagano, jiondoe kwenye hayo maagano leo kwa jina la Yesu. Najitoa kwenye hayo maagano, najitoa kwenye hayo maagano yaliyofanyika kwa siri bila kujua au kwa kujua, najitoa kwenye hayo maagano kwa jina la Yesu, kwa kuwa si mapenzi ya Mungu kuingia kwenye maagano ambayo hayamwabudu Mungu wa kweli. Najitoa kwenye hayo maagano kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo ninaungana na neno la Bwana, ninaungana na neno la mtumishi kwa jina la Yesu. Ninajitoa kwenye hayo maagano in the name of Jesus, in the name of Jesus. Make a prayer, make a prayer, make a fire prayer. Sheketosopakata lesupekepalabahato. Hayo maagano ya siri yaliyofanyika kwa jina la Yesu, ambayo hayamtukuzi Bwana, ambayo hayamtukuzi Mungu wa kweli, ninajitoa, ninajitoa, ninajitoa. I disconnect myself, I disconnect myself in the name of Jesus, in the name of Jesus. Jitoe kwenye maagano ambayo hayampi Bwana utukufu, jitoe kwenye maagano ambayo hayampi Mungu utukufu, jitoe kwenye maagano ambayo hayampi Mungu utukufu. Agano ya vyakula, agano ya vinywaji, agano ya siri yaliyofanyika gizani, kwa jina la Yesu sema najitoa asubuhi ya leo, sing'ang'ania maagano hayampi Mungu utukufu, hayampi Bwana utukufu, kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo ninajitoa kwenye maagano hayo, maagano ya giza, sitakaa hapo kwa sababu si mahali pangu. Kwa jina la Yesu, jina langu halistahili kukaa hapo, halistahili kukaa hapo, kwa jina la Yesu. Weka makofi yako pamoja, omba, ongeza sauti yako, make a prayer. Unapoendelea kuomba hivyo, unajidisconnect kwenye hao maagano. Mungu anakutoa, Mungu anakutoa kwenye hao maagano. Jina lako halitabaki huko, neema yako haitabaki huko, wokovu wako hautabaki huko, kwa jina la Yesu. Mafanikio yako hayatabaki huko, kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo Mungu anakukomboa, Mungu anakutoa kwenye maagano ya giza, kwenye maagano ya giza, au maagano ya kuzimu, au maagano ya kuzimu, au maagano ya giza. Mungu
In Jesus name we pray. In Jesus name we pray. Kitabu kile cha Kutoka mlango wa 19 mstari wa 5 na 6. Kutoka mlango wa 19 mstari wa 5 na 6. Usikae. Kutoka mlango wa 19 mstari wa 5 na 6. Kitabu kile cha Kutoka mlango wa 19 mstari wa 5 na 6. Aha.
Yes, maandiko yanasema, sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu.
Aha.
Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli.
Mungu anawaambia wana wa Israeli, Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli watakapotii, watakapofuata maagizo yangu, agano langu litakuwa imara kwao. Agano lipi? Agano la kuirithi nchi ya ahadi. Agano lipi? Agano la ulinzi, agano la kuwa salama. Kitabu kile cha Luka, Luka 22 mstari wa 20.
Yes. Maandiko yanasema, kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu.
Maagano ya kale, maagano mabaya yote yanafutwa kwa agano jipya la damu ya Yesu. Yesu Kristo akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Niangalizie kitabu kile cha Waebrania, Waebrania 8 mstari wa 6 na kuendelea. Waebrania 8 mstari wa 6 na kuendelea. Aha.
Maandiko yanasema, lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora.
Mjumbe wa agano lililo bora. Mjumbe wa agano lililo bora. Aha.
Lililo maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu, nafsi isingalitafuta.
Rudia mstari wa 6, rudia mstari wa 6. Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. 7. Maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu, nafasi isingalitafutwa kwa lile la pili. Sema Yesu nisaidie. Agano la kwanza halikukamilika. Agano la kwanza lilikuwa na mapungufu. Ndio maana akaja Yesu mjumbe wa agano jipya. Akaja Yesu mjumbe wa agano jipya kwa ajili ya kuvunja maagano mabaya yote yaliyotangulia. Maagano mabaya yote yaliyotangulia. Anasema lile agano la kwanza lilikuwa na mapungufu. Kwa sababu lilikuwa na mapungufu, imemlazimu Yesu mjumbe wa agano jipya aje, na kwa kupigwa kwake pale msalabani akatangaza agano jingine la ukombozi kwa damu yake. Jesus, Jesus, Jesus. Nataka tukaombe, nataka tukaombe. Nataka tukaombe. Kuna mambo ambayo, simama juu oleka, nataka tukaombe. Kuna mambo ambayo yamefanyika kwenye maisha ya mtu, yamefanyika kwenye maisha ya watu. Nirudie kusema hivi, kuna maagano kati ya mtu na Mungu, kuna maagano kati ya mtu na miungu, na kuna maagano kati ya mtu na mtu, na kuna maagano kati ya mtu na mizimu. Mizimu au miungu inarudi kule kule. Kuna mambo fulani yamefanyika ambayo yanaleta shida sana kwenye eneo la ndoa. Kwenye eneo la ndoa watu wengi wanashindwa kuolewa, aidha wanashindwa kuolewa au wanashindwa kuoa ni kwa sababu kadhaa. Namba moja, inawezekana wao wenyewe kuna maagano waliyafanya. Umefanya maagano na mtu na mtu na mtu, umejikuta na maagano mengi, alafu hao wote uliofanya nao maagano hawapo tena kwako, so yale mapatano yanaendelea kuexist. Listen, kuna mtu fulani umefikia hatua ya kulipiwa mahari, wamekulipia mahari au wamekulipia posa, alafu hujaolewa na yule mtu, au uliolewa na yule mtu mkashindwana, au ulioa mtu fulani mkashindwana. Ndugu yangu, lile agano liko hai, lile agano linaendelea kuwa hai ni mpaka litakapovunjwa. One time nilikuwa naongea na kijana mmoja nikamwambia, agano kama hili ulilipiwa mahari shilingi ngapi? Kiasi fulani. Alafu yule mtu hajanioa akawa mtu mwingine na amekaa muda mrefu. Nikamwambia jinsi ya kuvunja ile agano, ile mahari uliyopewa itoe, iondoe kwako. Wamekulipia mahari labda milioni 1, alafu yule mtu haujaoana naye au mlioana mkashindwana, ile mahari kwako inabaki. Mwingine umelipiwa posa, ile posa kwako inabaki, ni agano, ni covenant. So ili kujitoa kwenye huo mtego, ile pesa itoe, ipeleke madhabahuni. Kama sio kanisa ile, peleka kwenye madhabahu na sali huko, lakini itoe kwako, isikae kwako. Umeletewa cheni, umeletewa mkufu, ni kama zawadi, lakini ilikuwa ina maagano, ilikuwa ina mapatano. Akasema mimi na wewe hatutatengana, mimi na wewe hatutaachana. My dear, lile ni agano, linaendelea kuwa hai. Watakuja watu, lakini kila akija anaona kuna mtu nyuma yako anaondoka. That's why watu wengi sana, ile eneo lina shida, eneo la ndoa, eneo la mahusiano, eneo la ndoa, eneo la mahusiano.
Kuna kitu umepewa, aidha mtu alikuja akalipa posa au alikuja akalipa mahari, alafu baada ya kufanya kile kitu hauko naye tena. Kuna mtu alikupa kitu fulani, kile kitu baada ya kupa yule mtu haupo naye tena, ila ile alama imebaki, ile kumbukumbu imebaki. Hilo ni agano. Hello? Kama bado upo na mimi nipungie mkono. Kuna maagano mengine yanafanyika, nirudie kusema kuna eneo la zawadi, kuna eneo la zawadi, lakini eneo lingine ni eneo la huduma. Kuna mtu anashangaa, anakaa kanisani anasema anaapa kabisa, mimi ni wa kanisa hili, upako wa madhabahu hii utanisaidia, mimi ni wa hapa hapa. Kesho na kesho kutwa unamkuta kwingine huko. Alafu kile kiapo, yale maagano aliyokubaliana kwenye ile madhabahu hajayavunja. Utakuwa on off on off, hata huko unakwenda utakaofanikiwa. Agano lingine ni agano la familia au ukoo. Ni agano la familia au ukoo. Kwenye maagano ya familia au ukoo yamegawanyika mara mbili. Kuna maagano mengine yanafanyika kuwalenga watoto wa kike tu, mengine yanafanyika kuwalenga watoto wa kiume tu. Maagano yanafanyika kuwalenga watoto wa kike tu au kuwalenga watoto wa kiume tu. Haya yanafanyika kwenye ukoo. Wakati fulani naongea na mtu mmoja anasema alitaka kwenda kujenga nyumba ya bati kijijini kwao. Wakati anajiandaa kwenda kujenga kijijini kwao, babu yake akamwambia, wewe usisubutu kuleta makaratasi hapa. Sisi hatuwezeki nyumba na bati, tunawezeka nyumba na udongo. Kwa hiyo wao wamepatana hivyo. Kwa hata ufanikiwe vipi, usio kajichanganya kwenda kujenga kijijini, watakuua. Wao kama ukoo, wao kama familia wamesema hatujengi nyumba tukaezeka na nini? Na bati. Na ndio maana miaka fulani ya nyuma hapa ilikuwa ni ngumu sana watu kujenga kijijini. Watu walikuwa waendi kujenga kijijini, wanaogopa kulogwa, wanaogopa kufa. Why? Kuna mapatano huko. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Kuna agano la maji, kuna agano la damu. Haya nitafundisha siku nyingine kwa wanandoa. Kuna kitu kinaitwa agano la damu na agano la maji. Haya nitafundisha siku nyingine kwa wanandoa, sio kwa ajili ya wote. Lakini Mungu akusaidie hayo maagano yasiyo na nguvu kwenye maisha yako. May God help you. May God help you. Jinsi ya kuvunja maagano. Jinsi ya kuvunja maagano. Usikae, simama juu, simama juu, nataka tukaombe. Jinsi ya kuvunja maagano. Namba 1, kujitenga. Kujitenga. Namba 1, jinsi ya kuvunja maagano ni kwa kujitenga. Huyu mtu sina habari naye tena, sina ushirika naye tena. Hizi ibada, hizi madhabahu sina ushirika nazo tena, sina uhusiano nazo tena. Unajitenga, unakata ile connection. Unajitenga. Unajitenga na kujitoa, sio kujitenga tu, unajitenga na kujitoa. Namba 2, kutoshirikiana nao. Jinsi ya kuvunja maagano ni kwa kuto kushirikiana nao. Aidha ni mambo ya matambiko au ni mtu ulikuwaga naye lakini sasa umeamua kuvunja maagano, haushirikiani naye tena. Sio unakuwa halfway, kama vile nampenda, kama vile simpendipendi, kama vile niko naye tu. No, no, no. Unafanyaje? Haushirikiani naye tena. Ni mizimu, ni matambiko, ni ibada za sanamu, haushiriki tena, unajitenga kabisa. Njia nyingine, unaitolea sadaka, unatoa sadaka. Mungu, najitenga na hii madhabahu, najitenga na ukoo, hii ni sadaka yangu mbele ya madhabahu. Najitenga na ukoo uliojaa mikosi, najitenga na ukoo uliojaa laana, najitenga na ukoo ambao watu hawaolewi, najitenga na ukoo uliojaa mateso. Hii ni sadaka yangu mbele ya madhabahu. Ninafuta sadaka zote zilizotolewa, ninafuta kafara zote zilizotolewa, ninafuta matambiko yote yaliyofanyika. Hii ni sadaka yangu, naiweka mbele ya madhabahu. Moyo wangu, maisha yangu yatakaa hapa. Walitoa posa, walitoa nani nini inaitwa sumahari, walitoa si kitu gani gani, vile vitu badala ya kukaa navyo unavitoa, unamwambia Mungu, huyu mtu sina ushirika naye tena, ile mahari aliyolipa imekuwa kifungo kwangu, ile posa aliyolipa imekuwa kifungo kwangu, naitoa naipeleka madhabahuni, naitoa naipeleka kwa mtumishi, haipo kwangu tena, najitenga naye completely. Simama juu tuombe. Nyosha mkono wako kulia juu. Mwisho kabisa, tunajitenga na maagano kwa damu ya Yesu Kristo. Tunajitenga na maagano kwa damu ya Yesu Kristo. Sawa sawa na ile Mathayo mlango wa 26 mstari wa 26 hadi 28.
Mathayo Mtakatifu mlango wa 26 mstari wa 26 hadi 28. Nao walipokuwa kila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Aha. Akakitwaa na kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndio damu yangu, damu ya agano, damu ya agano. Agano gani? La kuondoa mateso. Agano gani? La kuondoa laana. Agano gani? La kuondoa mikosi. Agano gani? La ukombozi wa mwanadamu. Agano la ukombozi wa mwanadamu linapatikana kwa damu ya Yesu Kristo. Akasema inayomwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Nyosha mkono wako kulia juu, sema: Baba, katika jina la Yesu, leo ninajitenga, leo ninajitoa kwenye maagano yoyote niliyowahi kupatana na waganga na wapiga ramli na wasoma nyota, maagano ya ukoo, maagano ya familia yanayosababisha maisha yangu yameharibika, maisha yangu hayafanikiwi. Maagano yoyote mabaya niliyoyafanya na mtu yoyote na madhabahu zozote yanayonitesa, hayo maagano leo nayakataa, leo nayakataa, leo nayabatilisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninajitenga, ninajitoa kwa jina la Yesu. Prayer, prayer, jitenge, jitoe, jitenge, jitoe, jitoe, jitenge, jitoe, jitenge, jitenge, pray, pray, pray.
Au kwa jina la Yesu ninajitenga
Shakaparazovakata. Asubuhi ya leo ninajitenga na kila maagano, ninajitoa kwenye hao maagano kwa jina la Yesu.
Bwana,
Maagano ya aina yote yaliyofanyika kwa jina la Yesu, leo ninajitenga, leo ninajitoa, ninajitenga, natoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hayo maagano yaliyofanyika ninajitenga, ninajitoa kwa jina la Yesu.
Prayer, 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 prayer.
Sitaki kuambatana nayo. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Make a prayer, make a prayer. Ongeza sauti yako, jitenge nayo maagano, jitenge nayo maagano kwa jina la Yesu. Usiambatane nao, usiambatane nao, jitenge kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unavyoomba hivyo, Mungu anakutenga, Mungu anakuondoa kwenye hayo maagano kwa jina la Yesu. Hayo maagano ya giza, hayo maagano ya ukoo, hayo maagano ya kuzimu, kwa jina la Yesu Mungu anakutoa, Mungu anakutenga. In the name of Jesus. Make a prayer, ongeza sauti yako, ongeza sauti yako, make a prayer. Shekatosovakata lesuva idabahato rekaparazovakata lekeparaba
Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba. Fire prayer, fire prayer, fire prayer, fire prayer. Yes, pray, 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 pray.
marakaparazova lekarazovakapalaba. Najitenga nao maagano ya kuzimu, najitenga nao maagano ya ukoo, najitenga nao maagano ya kuzimu.
Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba.
In the name of Jesus, kwa jina la Yesu ninajitenga, ninajitenga, ninajitenga na hayo maagano, maagano ya ukoo, maagano ya kuzimu, hayo maagano kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninajitenga.
Fire prayer, fire prayer, fire prayer. Yes.
Asubuhi ya leo ninajitenga in the name of Jesus, in the name of Jesus. Sitaki kuambatana nao, sitaki kuambatana nao katika jina la Yesu.
Yes. Prayer, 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 prayer.
Yes. Make a prayer, ongeza maombi yako. Make a prayer, make a prayer.
Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba. Fire prayer, fire prayer, fire prayer. Yes.
Shakapala sofa kapa ya bahato. Ongeza maombi yako, make a prayer. Ongeza maombi yako, make a prayer. Jitenge nao maagano, jitenge nao maagano asubuhi ya leo.
In Jesus' name we pray.
Amen.
In Jesus' name we pray. Sema Baba katika jina la Yesu. Sema Baba katika jina la Yesu. Maagano yoyote yaliyofanyika bila idhini yangu, leo ninajitoa, ninayabatilisha. Hayana uhalali juu ya maisha yangu, hayana uhalali juu ya maisha yangu. Maagano mabaya kuhusiana na ndoa, maagano mabaya kuhusiana na baraka yaliyofanyika bila idhini yangu, maagano mabaya leo ninayakataa, leo nayabatilisha, leo nayakataa, leo nayabatilisha. Sitaingia huko, sitashiriki huko, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninajitenga mimi na kizazi changu, mimi na watoto wangu, kwa damu ya Yesu. Maagano yoyote ya kutokufanikiwa, ya kutokuzaa, ninayakataa. Maagano yoyote ya uharibifu ninayakana, nayakataa, nayakana, nayakataa kwa damu ya Yesu. Prayer, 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 prayer. Yes, pray, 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 pray. Unmute mic yako, omba. Prayer, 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 prayer.
Oh, usiangalie TV wewe.
Shakapalazovakapalabahanto. In the name of Jesus, ninayakana, ninatoka kwenye hayo maagano kwa damu ya Yesu.
Angalie TV.
Hayo maagano leo nayafuta, leo
Kwenye maagano kwa jina la Yesu.
Leo nayafuta katika
nayafuta hayo maagano ambayo waliyafanya wakati sipo, hayo maagano kwa jina la Yesu ninatoka, ninayakana, ninakataa, ninakataa, ninakataa hayo maagano, sitaingia kwa jina la Yesu.
Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba. Fire prayer, fire prayer, fire prayer. Yes, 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 yes. Yanaachia, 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 yanaachia.
Leo ninatoka, leo ninatoka kwenye hayo maagano.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Yes.
Hayo maagano tunayabatilisha, hayo maagano tunayavunja kwa damu ya agano, kwa damu ya agano, kwa damu ya Yesu. Maagano yote tunayakataa, tunayabatilisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
kataa
Prayer, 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 prayer.
damu ya Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila agano
Maraka parazovakatozoveke shaluze vakatolabahanto rika parazoveke talaba esuvakadusevakata riba sakatozovakata leketozovakata.
la Yesu, Yesu,
Hayo maagano asubuhi ya leo ninayabatilisha. Hayo maagano asubuhi ya leo ninatoka. Hayo maagano asubuhi ya leo yananiachia kwa damu ya Yesu, yananiachia kwa damu ya Yesu, yananiachia hayo maagano kwa jina la Yesu.
Yesu,
Maagano ya giza, maagano ya ukoo yananiachia asubuhi ya leo kwa jina la Yesu, yananiachia.
Yes. We are praying. We are praying. Yes.
Ninatoka kwa damu ya Yesu, ninatoka kwa damu ya Yesu. Hayo maagano sio rika yangu, hayo maagano sio posheni yangu.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu,
Le jarababababa sharadosha.
Ninatoka asubuhi ya leo, ninatoka asubuhi ya leo, yananiachia asubuhi ya leo, ninatoka, yananiachia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Le jararia mandes caplinto. Le parades parados paradiaba. Le kazete koprakato karaba.
Lelabasaka.
Le jete koprakato zata kepraido.
Yes.
Le shia parades paradosa. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
maisha yangu
In the mighty name of Jesus. Maagano yoyote yaliyofanyika kwa kujua, kwa kutojua, leo tunayakataa, leo tunayabatilisha, leo tunayakataa, leo tunayabatilisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Prayer, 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 prayer.
Shaka palazo veketele bahazo vakata Yesu vakatola bahazo riba sakata. Maagano ya aina yote niliyoingia kwa kujua au kwa kutokujua, leo nayabatilisha, leo nayabatilisha, leo nayabatilisha, leo nayabatilisha. Ninatoka kwenye hayo maagano kwa damu ya Yesu.
In Jesus' name we pray.
Amen.
In Jesus' name we pray. Na kuombea katika jina la Yesu Kristo. Na kuombea katika jina la Yesu Kristo. Maagano yote mabaya uliyoyafanya kwa kujua au kutokujua, leo nimesimama kwenye ofisi ya kikuhani kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hayo maagano hayatakuwa na uhalali kwako. Hayo maagano hayatakuwa na uhai kwako. Hayo maagano hayatakuwa na maisha kwako. Ninayabatilisha kwa damu ya Yesu. Ninayabatilisha kwa damu ya Yesu. Maagano yoyote yaliyokufunga eneo la mahusiano, yaliyokufunga eneo la ndoa, yaliyokufunga eneo la uzazi, leo nayabatilisha, leo nayabatilisha, leo ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maagano yoyote yanayokutesa, yaliyofunga fahamu zako, yaliyofunga akili zako, kwa mamlaka ninayakataa, kwa mamlaka nayabatilisha kwa jina la Yesu. I pray in the mighty name of Jesus. Hautaendelea kufunganishwa na maagano mabaya. Hautaendelea kuishi chini ya utumwa. Leo ni siku ya ukombozi wako. Leo ni siku ya kufunguliwa kwako. Leo ni siku ya ukombozi wako. Leo ni siku ya kufunguliwa kwako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaondoa kila mikosi, naondoa kila uchawi, naondoa kila maagano, ninakata kila nira, ninakata kila nira. Achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu kwa damu ya Yesu.
In the name of Jesus.
Naiombea familia yako, naiombea familia yako. Vifungo vya aina yote vilivyofanyika, vinavyotesa familia, vinasumbua watoto wa kike. Watoto wa kike hawana future, maisha yao ni miserable, maisha yao hayaeleweki. Leo nakataa, naingia kwenye hiyo familia, natamka ukombozi, naingia kwenye hiyo familia, natamka ukombozi kwa damu ya agano, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natamka ukombozi kwa watoto wa kike wanaoteseka, wanaonyanyasika, wanaokataliwa kwa damu ya Yesu. I pray in the mighty name of Jesus. Huyu Mungu aingilie kati, huyu Mungu aingilie kati, huyu Mungu aingilie kati. Maagano mabaya yote leo tunayabatilisha, hayana uhalali tena katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Weka mkono wako kwenye kitovu, Weka mkono mmoja kwenye kitovu, alafu nyosha mkono wako juu. Sema, Baba, katika jina la Yesu, maagano yote mabaya yanayotembea kwenye damu, yanayotembea kwenye familia yangu, yanayotembea kwenye ukoo wangu, leo najitenga, leo najitenga nayo. Mimi sio wa huo ukoo, mimi ni ukoo wa Yesu, mimi ni ukoo wa Yesu. Sitaishi tena chini ya utumwa, sitaishi tena chini ya vifungo, sitaishi tena chini ya laana. Najitenga na huo ukoo, najitenga na hiyo familia, ninajiungamanisha na ukoo wa Kristo, na ukoo wa Kristo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Prayer, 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 prayer. Unmute mic yako, omba. Prayer, prayer, prayer. Yes.
Shakapala zofele bahanto rikato sofakata leba sakato sofakata. Tamka kwa jina la Yesu, mimi sio wa huo ukoo. Kwa jina la Yesu, mimi ni wa ukoo wa Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninajitenga.
Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba.
Kwa damu ya Yesu ninajitenga na huo ukoo wa giza, ninajitenga na huo ukoo wa maagano, maagano ya kuzimu, maagano ya giza, ninajitenga kwenye huo ukoo wa giza kwa jina la Yesu.
Prayer, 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 prayer. Prayer, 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 prayer.
Mimi ni wa ukoo wa Yesu, mimi ni wa ukoo wa Yesu, sio ukoo wa hiyo giza, sio ukoo wa hiyo giza.
Yes.
Kwa jina la Yesu, mimi ni ukoo wa Yesu. Kwa damu ya Yesu ninajiungamanisha na ukoo wa Yesu. Mimi sio kwa ukoo wa hilo giza, sio wa ukoo wa hayo maagano, ni wa ukoo wa Yesu. Kwa jina la Yesu ninajitenga kwa damu ya Yesu na huo ukoo wa maagano ya kuzimu, najitenga na huo ukoo wa maagano ya giza, ninajiungamanisha na ukoo wa Yesu kwa damu ya Yesu. In the name of Jesus. Fungua kinywa chako, omba, make a prayer, make a prayer. Ongeza sauti yako, ongeza sauti yako, make a prayer. Lekasovalaba ribasakatosovakata sharuze vakalaba hanto leketosovakata.
In Jesus name we pray.
Amen.
Na kuombea katika jina la Yesu Kristo. Na kuombea katika jina la Yesu Kristo. Maagano yote mabaya yaliyofanyika kwenye ukoo, yaliyofanyika kwenye familia, hayana uhalali tena kwako, hayatasimama tena kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema amen. Shika kidole cha pete, shika kidole cha pete, nyanyua juu. Sema, Baba, katika jina la Yesu, maagano yote mabaya yaliyofanyika kwa idhini yangu au bila idhini yangu, yanayohusiana na ndoa, yanayohusiana na familia, yanayohusiana na uzazi, maagano yote mabaya yaliyofanyika bila idhini yangu au kwa kutokujua au kwa ujinga wangu, leo ninayabatilisha, leo ninayakana, leo ninayakataa maagano yote mabaya yanayonitesa mimi, yanayotesa watoto wangu, yanayotesa kizazi changu, ninayafuta, nayabatilisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. In Jesus name we pray. Sema amen. May God bless you. May God help you. I pray in the mighty name of Jesus. Kama Mungu aishivyo, kila aina ya maagano mabaya yaliyofanyika kinyume na matakwa yako, yaliyofanyika kinyume na mpango wa Mungu juu ya maisha yako, hayatasimama tena, hayataonekana tena katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. May God bless you. May God help you. Now, nataka tuingie kwenye hatua ya pili kutoka mwisho. Nataka tuingie kwenye hatua ya pili kutoka mwisho. Chukua sadaka yako nzuri ya ukombozi. Chukua sadaka yako nzuri ya ukombozi. Toa sadaka, mtu yote asitoke. Watu wakishasikia sadaka wana left. Kama una sadaka usileft. Nataka mwisho tumalizie kwa kushiriki damu ya Yesu. Tuko 142. Tuko 142. Chukua sadaka yako ya ukombozi, tuma sadaka kwenye hiyo namba hapo. Alafu baada ya hapo tutachukua damu ya Yesu Kristo tunakwenda kushiriki. Kuna maombezi maalum nataka nikakuombee. Chukua sadaka yako ya shukrani kwa ajili ya ukombozi, kwa ajili ya deliverance, kwa ajili ya kuvunja maagano yote mabaya. Tuma sadaka yako kwenye hiyo namba, nikupe dakika moja tu inatosha. Dakika moja tu inatosha. Tuma sadaka yako kwenye hiyo namba. Mungu akubariki. Dakika moja tu inatosha. Alafu tuingie tushiriki damu ya Yesu. Niachilie maombi maalum ya kuvunja maagano na kupa matangazo mengine. Tumia dakika moja, namba yapo kwenye televisheni yako. Toa sadaka yako maalum ya kuvunja maagano. Martini Maliva, barikiwa. Changamka, changamka kidogo. Wamesha left watu wale wakisikia sadaka tu wanakimbia. Sio lazima kutoa kama una kaa. Kama una sadaka kaa, sio lazima kutoa. Watu wakisikia sadaka tu wanakimbia. Blandina Njau, may God bless you. Mungu akubariki Blandina. Jenny Dar es Salaam, barikiwa. Bernardina Patrick, barikiwa. Rohini Chudasama, barikiwa. Yes, Lydia Ofgan, barikiwa. Clemens Kipande, barikiwa. Godwin Sese, barikiwa.
Jesus, tumia dakika moja hii. Olivia Mbombe barikiwa. Ni sadaka maalum ya ukombozi, ni sadaka maalum ya kuvunja maagano. Janet Frank Mush Isakari barikiwa. Nina barikiwa. Hilda Bananga barikiwa. Changamka kidogo. Coach Kamini barikiwa. Coach Asia barikiwa. Advocate Frida Shirima, Ren Frida Mbando, Robi Chacha, Rafael Manda, Maureen Kiwia. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Tumia dakika moja hii vizuri. Toa shukrani yako. Violet, Dr. Yvonne Mashuda, Beatrice Neema, Alphonse Bwatwa. Yes. Changamka dakika moja hiyo. Rachel Benjamin, Rachel Benjamin barikiwa. Jesus, Jesus. Jesus. Tumia dakika moja, Mungu akubariki. Jessica Chiwenda barikiwa. Jessica Chiwenda, may God bless you. La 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 la. Anaitwa Betha Mlai. Betha Mlai, Mungu akubariki. Kandida Otaro barikiwa. Betha Mlai barikiwa sana mama yangu, Mungu akubariki kwa uaminifu wako. Uko mwaminifu wakati wote. Benadeta Mgodo barikiwa sana. Fides Matemu barikiwa. Jen Charles Geita barikiwa Jen. Sarah Julius Matiko, may God bless you. Juanita Mtaiwa barikiwa. Joyce Kigendi barikiwa. Pati Kandabila barikiwa. May God bless you. Doreen Masawe barikiwa. Yes, Sia barikiwa. Pastor Delphina Mtwara barikiwa. Tumia dakika moja, muda wangu unakaribia kuisha, ndani kuombee. Jesus, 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 Jesus. Dakika moja imeisha. Hiyo namba ichukue, utaendelea kumtolea Mungu shukrani yako. Utaendelea kumtolea Mungu shukrani yako. Hiyo namba ichukue, utaendelea kumtolea Mungu shukrani yako. Pastor Elizabeth James barikiwa. Thank you so much. Mungu awabariki nyie mliotoa shukrani zenu. Kama nimekutaja jina lako, barikiwa. Hata kama sijakutaja jina lako, amini sadaka yako imefika mbele za Bwana na Mungu ameipokea. Leo saa 10 kamili jioni, saa 10 kamili jioni, kanisa letu la ECG Dar es Salaam tutakuwa na ibada maalum inayosema taji la heshima, taji la heshima. Baada ya deliverance, baada ya kuvunja maagano, saa 10 jioni leo tutakuwa na ibada maalum inayosema taji la heshima. Mungu atakuondolea huzuni, atakuvika taji la utukufu. Saa 10 kamili jioni kanisani hapa ECG Dar es Salaam. Leo saa 10 kamili, leo Ijumaa saa 10 kamili jioni, na kusii kama upo Dar es Salaam usikose taji la heshima. Mungu anakuondolea huzuni, Mungu anakuondolea kukataliwa, Mungu anakuondolea fedhea, alafu anakuvika taji la utukufu au taji la heshima. Mungu akuwezeshe usikose ibada hii maalum. Kesho Jumamosi asubuhi tutakuwa na maombi ya asubuhi ya kesho yatakuwa ni ya kuabudu, yatakuwa ni ya kusifu na kuabudu. Baada ya ushindi tunaingia kwenye session nyingine ya kusifu na kuabudu. So kesho tutaanza saa 11 kamili. Kusifu na kuabudu kunahitaji muda wa kutosha. Tutaanza saa 11 kamili, saa 12:30 tunamaliza. Saa 11 kamili kesho asubuhi tunaanza, saa 12:30 tunamaliza. Leo tumechelewa kidogo kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu, lakini kesho 11 kamili tunaanza kusifu na kuabudu. Wale waliopo Dar es Salaam, wale waliopo Dar es Salaam, Jumapili hii ni ya kuteketeza matatizo yanayojirudia. Usikose. Chukua damu ya Yesu, weka mezani kwako. Mathayo 26:26 niwekee ile andiko. Weka damu ya Yesu mezani kwako. Weka damu ya Yesu mezani kwako. Nyanyua hicho chombo. Nyanyua hicho chombo. Biblia inasema walipokuwa kila Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake. Akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Aha. Sasa nafuata. Akakitwaa na kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo, damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Thank you. Nyosha juu ya damu ya Yesu ulionayo, nyanyua juu. Nyosha juu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa uaminifu wako. Kilichoko mbele yangu sio matunda ya mzabibu. Nabariki na kuweka wakfu katika jina la Yesu Kristo. Sio matunda ya mzabibu, wala sio juice, wala sio kemikola. Ni damu yako iliyomwagika msalabani. Naziombea hata zote zilizoshikwa na watumishi wako popote walipo majumbani kwao, sio matunda ya mzabibu wala sio juice. Na igeuza kuwa ni damu yako ya thamani, damu ya Golgota, damu ya ukombozi, damu ya agano jipya, damu ya Pasaka, damu ya ukombozi.
Yes.
Ikafanyike ukombozi, Ikafanyike baraka. Maagano yote yaliyofanyika yanayowatesa watu wako, watu wanakataliwa, watu wanaachika, watu wanafukuzwa, watu wanaumizwa, hayo maagano leo tunayabatilisha kwa damu ya Yesu Kristo. Neno lako linasema kwa kupigwa kwako sisi tumepona. E Mungu, ninaomba kwa ajili ya watu wako, ninaomba kwa ajili ya watu wako wa kiume na wa kike, popote walipo, hii damu ya Yesu itakapoingia kwenye miili yao ikakausha magonjwa sugu, ikaondoa utasa, ikaondoa uvimbe, ikaondoa vifungo, maagano yote batili yakavunjike leo, yakavunjike leo kwa damu ya Yesu Kristo. I pray in Jesus name. I pray in Jesus name. Hii damu ya Yesu itakapoingia kwenye mwili wako, kwenye ile process ya kibiolojia inaitwa hypermepotosis, itakapoingia kwenye damu yako ikazalishe damu mpya, ikazalishe damu mpya, ikazalishe damu mpya. Hautapungukiwa damu tena, hautapungukiwa damu tena. Wewe uliambiwa damu yako ni chafu, kwa damu ya Yesu leo inatakaswa, kwa damu ya Yesu leo inatakaswa. In Jesus name we pray. Nyanyua ile damu ya Yesu, natamka kwa mamlaka, inapoingia kwenye mwili wako ikabatilishe na kuondoa maagano yote mabaya, ikabatilishe na kuyaondoa maagano yote mabaya, ikavunje na kukausha maagano yote mabaya. In Jesus name we pray. Nyanyua juu, unaweza ukagawa. Nyanyua juu, ni kuruhusu ingia kwenye maombi kwa dakika moja. Ingia kwenye maombi kwa dakika moja. Wewe unajua maisha yako, wewe unajua familia yako, wewe unajua mapito uliyopitia. Kabla ya kushiriki damu ya Yesu, mwambie Mungu, napoenda kushiriki damu ya Yesu leo, ukanipe ushindi, leo ukanikomboe, leo ukanitenge na kila uharibifu, leo ukanitenge na kila agano baya. Kabla ya kushiriki, tumia dakika moja, omba. Unmute mic yako, omba. Unmute mic yako, omba. Pray, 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 pray. Wewe unajua maisha yako, hapa sikuongozi maombi. Wewe ndio unajua uombeje, eneo gani unahisi umefungwa, eneo gani unahisi kuna maagano mabaya. Omba mwenyewe, tamka, pray.
Ukavunje kila agano la magonjwa, kila agano la magonjwa, vunje kila agano la
Yes. Prayer, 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 prayer.
Iende ikaondoe kila maagano, maagano ya umozi, maagano na kukataliwa, agano la spirit of stagnation.
Eneo gani unahitaji msaada? Eneo gani unahitaji ukombozi?
Oh, rikasakarabosi, damu ya Yesu
Eneo gani unahitaji kukumbukwa tena? Pray, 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 pray.
Jina la Yesu Kristo
Yes. Wewe unajua maisha yako. Kuna eneo umefungwa, kuna maagano yamefanyika sio sahihi. Mwambie Bwana, naposhiriki damu ya Yesu ninabatilisha maagano yote, navunja maagano yote, navunja mikataba yote, mikataba ya kuzimu ninaivunja, maagano mabaya ninayavunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu ninakumbuka maagano
Pray, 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 pray.
Rikasakarabosi.
kila agano lolote la damu.
Sana Jehova, ninaombea na kikao chetu ufalme wa mbinguni.
Tamka ukombozi, tamka ukombozi kwa familia yako, tamka ukombozi kwa ndugu zako, tamka ukombozi kwa nyumba yako,
Wangu ndani ya ndoa yangu, ndani ya familia yangu, Yesu
Watoto wangu.
Ukombozi kila mahali. Ninaomba
tamka ukombozi kwenye kizazi chako, tamka ukombozi wachawi waliokuonea, wachawi waliokutesa, kwa damu ya Yesu Kristo leo mwisho, kwa damu ya Yesu Kristo leo mwisho. Wamefunga tumbo lako, wamefunga miguu yako, wamefunga afya yako, kwa damu ya Yesu Kristo leo mwisho. Hawa wachawi waliokuroga leo mwisho, na watoa kwenye maisha yako, na watoa kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu.
Leo
In Jesus name we pray. Sema amen. Nyanyua juu kikombe. Yesu Kristo akasema, hii ni damu yangu imwagikayo kwa ajili ya wengi, ni damu ya agano jipya. Father, I pray, kila anayeshiriki damu yako asubuhi ya leo, tunatengeneza agano jipya. Ni agano la uponyaji, ni agano la ukombozi, ni agano la ulinzi, ni agano la msamaha kwa damu ya Yesu Kristo. I pray, uchawi hautasikika kwako, nguvu za giza hazitasikika kwako, in Jesus name. Unaweza ukashiriki. Then fungua kinywa chako omba. Ukishashiriki fungua kinywa chako omba. Pray. Pray. Unmute mic yako omba. Prayer. Unmute mic yako omba. Pray, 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 pray.
Marabasakatosofea bahanto. Yesu, fungua kinywa chako, omba kwa jina la Yesu, kwa damu hii ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakataa hayo maagano, ninatoka kwa hii damu ya Yesu ambayo nimeshiriki asubuhi ya leo. Ninatoka kwenye kila maagano, kila maagano ya ukoo, kila maagano ya familia, kila maagano ya kuzimu yaliyofanyika kwenye giza, yaliyofanyika wakati sipo, kwa jina la Yesu, kwa damu hii ambayo nimeshiriki, ninajitoa kwa jina la Yesu, ninajitoa, ninajiondoa, I disconnect in the name of Jesus.
Yes. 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 Prayer, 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 prayer.
Ninajitoa kwa damu ya Yesu, kwa mwili huu ambao nimeshiriki.
In Jesus' name we pray. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo natamka kukombolewa kwako, natamka kufunguliwa kwako. Uchawi ulioelekezwa kwako hauna uhalali tena, hauna mamlaka tena. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, na kutenga na kila uchawi, na kutenga na kila nguvu za giza kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe uliyekuwa mgonjwa umepona, wewe uliyekuwa umefungwa umefunguliwa. Natamka ukombozi kwako, natamka kufunguliwa kwako kwa agano la kudumu, agano la Yesu Kristo. Tunayafuta, tunayaondoa, tunayabatilisha maagano yote mabaya, hayatasimama tena, hayataonekana tena katika jina la Yesu. In Jesus name we pray. Bwana Mungu akubariki na kulinda. Bwana kuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kupa amani katika jina la Yesu Kristo. Natamka kwa ujasiri nikiwa juu ya madhabahu hii, wale wachawi hawapo tena. Yale maagano yaliyokutesa kwa miaka mingi hayapo tena. Zile nguvu za giza za kutesa hazipo tena. Kwa damu ya Yesu uliyeshiriki asubuhi ya leo, pokea ulinzi, pokea kibali, pokea kuinuliwa. Natamka rasmi, Ijumaa yako imebarikiwa, Ijumaa yako ni takatifu. Nendeni mkafanikiwe, nendeni mkabarikiwe, nendeni mkashinde. Bwana akutenge na ajali, Bwana akutenge na mauti, Bwana akutenge na kila uharibifu. Natamka ukombozi, ukombozi kwenye familia yako, ukombozi kwenye nyumba yako, ukombozi kwenye maisha yako, katika jina la Yesu. I pray in Jesus name. Leo Bwana ametushindia, Bwana ametukomboa, Bwana ametushindia, Bwana ametukomboa. Hakuna uchawi tena, hakuna magonjwa tena, hakuna balaa tena. Nendeni mkashangilie, pokea ushindi kila eneo. In Jesus name we pray. Mungu awabariki. Hongereni kwa maombi haya. Ninauona ushindi, ninaona shuhuda nyingi, ninaona shuhuda nyingi. Watu watashuhudia, ninaona shuhuda nyingi, ninaona shuhuda nyingi. Unayeamini piga makofi kwa Yesu, mshangilie Yesu. Jesus, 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 Jesus. May God bless you. Leo muda wetu umeenda kidogo kwa sababu tumekuwa na mambo mengi. Mungu awabariki. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Ninawapenda na ninawaombea sana. Nafurahi kuona mna nguvu na mnaamka asubuhi kwa ajili ya maombi haya. Mungu wangu ndiye Mungu wenu. Mungu wa Nabii Mkuu Shepherd Bushiri hatawapungukia. Hamtaishiwa chochote wala hamtapungukiwa chochote. Maisha yenu yako salama mikononi mwa Bwana. Kila mtakachokifanya Mungu atakuwa na nyie. Mungu atakuwa na nyie. Naomba nisisitize, Mungu atakuwa na nyie. Hata waacha mtembee wenyewe. Atawashika kwa mkono wake ulio hodari, atawavusha katika yale mapito unayopitia. Umekata tamaa, moyo wako umeinama, na kuhakikishia Mungu hajakuacha. Atakuinua na utaona wokovu wa Bwana. May God bless you. Tukutane saa 10 kamili leo jioni, lakini kumbuka leo tuna mfungo wa lazima wote. Leo tuna mfungo wa lazima wote. Leo tunafunga. Tumeshiriki damu ya Yesu Kristo kwa ajili ya ukombozi, kwa ajili ya utakaso. Baada ya hapa hatutakula, tutakula jioni saa 11:30. Saa 11:30 ndio tutafungua. Mungu awabariki watu wa Mungu. Wale wa Dar es Salaam tukutane hapa kanisani saa 10 kamili jioni kwa ajili ya taji la heshima. Wewe ambao hujatoa shukrani yako ya ukombozi, tutaweka hiyo namba kwenye televisheni yako kwa dakika kama 2 ili na wewe uweze kumtolea Mungu. Ikiwa huna sasa hivi, ukienda mjini M-Pesa wakifungua unaweza ukafanya hivyo. Mungu awabariki. Shalom.